Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maneno haya angalia unabii wa Hagai, mmoja wa waandishi watatu ambao wameandika unabii wao baada ya Israeli kutoka uhamishoni Babiloni, na wameelezea kiwango fulani cha maelekezo ambayo Mungu alitaka kuwatia moyo watu wake katika nyakati ambazo walikuwa wanazipitia. Tunaona kipindi hiki Mungu alikuwa ameanza kuzungumza na taifa lake ambalo liko uhamishoni. Mungu anasema na manabii, waambieni wanangu, niliwaambia baada ya miaka 70 nitawarudia tena, nami nitawapandisha na kuwaweka mahali ambapo kwa hapo niliwaandalia mkae. Lakini tuliona nyuma yake, wakati Mungu anaanza kujenga msingi wa kulirudisha lile taifa kwenye nguvu ambazo yeye alikuwa anataka, watu wa kukatisha tamaa walikuwa ni wengi sana, waliokuwa wanadharau, walikuwa wanasema nyie mmeshaisha, hakuna kitu mnaweza kufanya tena, hamna uwezo huo tena, Mungu alishakuacha, sababu hata hekalu lenu lile la Jerusalem lilishavunjwa mwaka wa 586 BC. Nebukadneza alivunja lile kanisa, na niliwaambia kwa tafsiri ya Wayahudi ilikuwa ukivunja hekalu maana yake umemuondoa Mungu katikati ya watu. Na kile wanachotakiwa kujua, katika zamani za Agano la Kale Mungu alikuwa hakai ndani ya watu, wala hakukuwa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya watu. Hata wafalme na makuhani, Roho Mtakatifu hakukaa ndani yao, alikuwa juu yao, na alikuwa anakuja kwa wakati ambao anataka kuwatumia, alafu akimaliza anaondoka. Lakini Mungu kwa maana ya kutembea na watu alikuwa anakaa hekaluni. Ndio maana hekalu lile lilijengwa na maeneo matatu. Kulikuwa na ua wa nje, mahali ambapo kulikuwa na madhabahu mbili ya sadaka za kuteketeza. Madhabahu nyingine ilikuwa inakaa ile chetezo chenye mishumaa inawaka pale nje, ambayo ilikuwa inachochewa na makuhani kwa mwaka mzima, alafu baadaye patakatifu. Alafu eneo ya tatu unaingia ndani ya pazia kuu, panaitwa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kwa maana ya Israeli, wakati Nebukadneza alipolivunja lile hekalu mwaka wa 586, maana yake kwa tafsiri ya utamaduni wa Kiyahudi ndio kusema Mungu alikuwa ameondoka, hayupo. Sema amen. Kwa sababu angekuwa hana mahali pa kukaa, na Mungu alikaa hekaluni kwa sura ya sanduku la agano. Ndio alikuwa anakaa Mungu kwa maana hiyo. Na mule ndani kulikuwa na mikate ya onyesho, kulikuwa na fimbo ya Musa, halafu kulikuwa na makerubi mawili yanalinda lile sanduku. Sasa hapo ndipo ilionekana, ndipo ilikuwa ndio tafsiri ya Mungu kukaa pale. Sasa Mungu, kanisa limevunjwa na sanduku limechukuliwa, maana yake Mungu hayupo. Na kweli Israeli ikaenda uhamishoni Ubabiloni. Unapenda Bwana Yesu? Unapenda Bwana Yesu? Na hii haikutokea tu, ilianzia nyuma. Mfalme mmoja anaitwa Hezekia aliwakaribisha watu asijue wametoka wapi, kumbe wametoka Babeli. Wakamwandikia barua ya kumsifia, wakamsifu. Walipomsifu akawakaribisha waje kumtembelea. Maandiko yanasema akawaonesha uwezo wake wote, akawaonesha silaha, akawaonesha Mungu wake anapokaa, akawaonesha kila kitu na fahari yote. Walipoondoka, Isaya akaingia akamwambia, wanatoka wapi watu hao? Hezekia akasema hawa ni watu si wanatoka mbali sana. Akamuuliza, wamekuja kufanya nini? Akamwambia wamekuja kunitembelea. Na akamuuliza, je, wameona nini watu hao? Wameona kitu gani? Hezekia akasema ni wameona fahari yote nilionayo katika ufalme wangu na silaha zangu zote na kila kitu.
Isaya akamwambia, sikiliza neno la Bwana. Bwana anasema, kwa kuwa umewaonesha siri yako, miaka inakuja, siku zinakuja ambapo hakitasalia kitu chochote katika hivi ulivyojiwekea. Vyote vitachukuliwa, vitapelekwa Babeli, na hata watoto wako uliowazaa mwenyewe watakwenda kusikojulikana, maana umeonesha siri na uwezo wako kwa watu usiowajua. Na kweli baada ya muda mfupi Babeli ikainuka, taifa lile likainuka, kwa sababu tayari wameshajua silaha zote za Israeli, wameshazijua. Wakapanga mpango, wakaiangusha Israeli, ikaanguka, wakachukua. Sema amen, sema tena amen. Kwa hiyo kwao kilikuwa ni kipindi kigumu sana. So kumbuka, hawa ni watu wamezoea kutembea na Mungu, wamezoea kila kitu kinaenda kwa muujiza. Haleluya. Wamezoea wakiishiwa maji wanapigiwa mwamba unatoa, wakiishiwa chakula inaletwa umande unaleta kwale wanakula, wakiishiwa mkate inashuka mana kutoka mbinguni wanakula. Wamezoea maisha hayo. Sasa leo Mungu hayupo tena, wamepelekwa utumwani. Tunaposema utumwani, usitafsiri Biblia kwa uelewa mdogo wa kichwa cha panzi. Unaweza usione ukuu wa Mungu, unaweza usione, unaweza usielewe. Lakini tunaposema utumwani, hebu vuta picha ya mtumwa anaishi maisha gani? Mtumwa wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala, wa kwanza kupika, wa mwisho kula. Ndio watumwa hao, sio? Sio watumwa, ndio maisha yao. Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Yeye ni wa mwisho, ndio wa mwisho, ananyanyasika. Sasa watu waliozoea kutembea na Mungu, watu waliozoea maisha ni safi, leo hii wako utumwani, wanalia, wananyanyaswa kule, wanalalamika, Mungu wetu yuko wapi? Bwana alituahidi raha ya milele, Bwana alituahidi atatufikisha tunapopaswa, yuko wapi sasa hivi? Mbona utumwani? Ndipo akaanza kule Yeremia, akaanza kusema, kumbukeni Mungu alisema baada ya miaka 70 ataturejea tena. Ujumbe ule ukaanza kutembea, ukaanza kutembea, ukaanza kutembea. Baadaye Nehemia akaomba ruhusa kwa mfalme wa Babeli, akasema ni ruhusa kwa sababu ukuta wa nyumbani kwetu umebomolewa na hatuna hekalu, kwa maana yake hakuna Mungu tena, tunataka kumrudisha Mungu nyumbani kwetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Basi yule mfalme akawaruhusu, akasema niwape majeshi. Nehemia akasema sisi tumeshajitambulisha kwamba tuna Mungu wa majeshi, atupe tena majeshi yake ya duniani. Akasema hapana, watoto wangu hawa nimeisha warudisha hapa. Ni kweli mambo bado ni magumu, lakini waambie maneno haya. Sema amen. Waambie haya maneno, waambie hivi, Isaya 40 mstari wa kwanza anasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Na mimi asubuhi ya leo nimekuja kukwambia tulia moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana anasema tuliza moyo wako. Na Mungu anamwambia sasa, nenda kawaambie hawa waache kufikiria mabaya tu, waache kufikiria ugumu ugumu tu, waambie watulize mioyo yao. Sema mioyo yao imeumizwa, najua wamenyanyasika, najua hawaoni mlango, lakini nenda kawaambie, mimi Mungu niliko juu mbinguni, najua kwamba hakuna tena vita kwao. Nampenda Bwana Yesu. Yeye anasema waambie dhambi yao imesamehewa, hata kama walifanya dhambi kubwa ya kuninung'unikia, leo nimewasamehe, nimeachilia, wao ni watu wangu. Sema amina kwa jina la Yesu. Usijihukumu tangu sasa. Ndio maana Paulo anakuja anaeleza, anasema therefore, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anafanyika sio mwanadamu. Usichanganye maandiko, hawi mwanadamu, anakuwa kiumbe kipya, sio mtu, sio mwanadamu. Wewe tatizo lako unaishi kama mwanadamu, wewe haujajielewa bado. Mimi